Makofi, makofi, makofi. Mbeba maono aliyotembea na Yesu miaka mingi, mama yetu, mchungaji wetu, bishop wetu.
Bwana apewe sifa. Katikati yetu kuna wafanyikazi wa Wizara ya Afya na wamekuja kwa ajili ya kutuelimisha. Mnajua ya kwamba kuna janga la gonjwa ambalo liko mahali mahali, na sasa wamekuja ili waweze kuelimisha. Wengine wameenda makanisa mengine na sisi tumepata waliokuwa mbele yetu. Basi hebu tumpe nafasi na yeye aweze kuchukua nafasi yake kwa uhuru kabisa. Mko mbele ya watoto wa Mungu, karibu sana uweze kutuelimisha, na Mungu akubariki.
Asante mama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Joyce John, ni mratibu wa afya ya jamii kuhusu afya zetu sisi wananchi kwa ujumla. Tuko hapa kwa ajili ya kuongelea gonjwa sugu la corona, tunajua kama COVID-19. Wengi mtakuwa mna taarifa, lakini tunakuja kwa ajili ya kusisitiza tu tujikinge. Huu ugonjwa umeshafika hapa kwetu na mpaka sasa tuna wagonjwa 6. Chanzo cha huu ugonjwa ni kirusi kinachoitwa corona, ndio maana ikaitwa corona virus. Virus ni kirusi kwa lugha yetu ya Kiswahili. Jinsi ya kuambukizwa, unaweza kupata ugonjwa huu kwa kumgusa au kuwa karibu na mtu ambaye ameambukizwa mwenye virusi hivi vya corona, ndio anaweza kuambukiza wewe. Anakuambukizaje? Anaweza akawa amepiga chafya, amekohoa, yale majimaji yanayotoka kwenye njia ya hewa ndiyo yanayokuambukiza wewe, sio zaidi ya hapo. Ndio maana tunaambiwa tujitahidi tusiwe karibu na mgonjwa wa aina hii. Mgonjwa yoyote mwenye dalili za corona usiwe naye karibu, uripoti kituo cha afya au kuna namba ambazo tutazigawa hapo mwisho. Dalili kubwa za ugonjwa huu ni homa kali, kukohoa, vidonda kwenye koo, maumivu ya misuli, mwili kuchoka na mafua makali. Hizo ndio dalili kuu za ugonjwa huu. Na sio kwamba umemwona na dalili moja tu, lazima tuangalie kama hata ana historia ya kusafiri kutoka kwenye nchi zilizoambukizwa ugonjwa huu. Tunatakiwa kuripoti kwenye vituo vya afya vilivyoko jirani au utapiga simu namba 08 00 11 01 24. Nitarudia. Utampeleka mgonjwa mwenye dalili hizi nilizotaja: kukohoa, homa kali, maumivu ya misuli, maumivu ya mwili, kuumwa kichwa, mafua, au kupiga simu 08 00 11 01 24. Au namba ya pili ni hiyo hiyo 08 00 11 01 25. Hiyo namba ya pili inaishia na 25. Jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu ni rahisi sana, naomba tusikilize. Kaa mbali na mtu mwenye dalili hizo, ikiwezekana sio chini ya mita 1. Tuepushe misongamano isiyokuwa na lazima. Tuepuke na safari zisizokuwa na lazima kwa kipindi hiki ambacho tumewekewa karantini na serikali. Nadhani mmeona hatua zilizochukuliwa na serikali yetu ya awamu ya 5 kufunga shule zote pamoja na vyuo vyote. Naomba tupunguze misongamano isiyokuwa na lazima, mikutano isiyokuwa na lazima. Tunapopiga chafya au kukohoa, tujifunike na kitambaa safi, au unaweza kutumia sehemu ya mkono wako kama hivi. Utakoholea kwenye nguo ya kwako, utazuia vile vidudu kusambaa. Tunawe kwa maji ya kutiririka na kutumia sabuni kila mara bila sababu yoyote. Zamani tulikuwa tumezoea tunaambiwa kabla ya kula, tunapotoka uani, lakini sasa hivi bila sababu yoyote unawe kwa maji ya kutiririka, sio maji ya kuchoteana. Unachota kile kikombe unakiweka hapo kwenye ndoo, mara mwingine anachukua anashika, na kwa sabuni basi. Kuna dawa nyingi za kuchanganya, lakini zina vipimo vyake, zikizidi zinaweza zikakuchubua. Kuna vitakasa vinauzwa vinaitwa sanitizer, pia hiyo ukiwa na uwezo unaweza ukatumia. Pia kuna ambao wanaweza pia wakatengeneza sanitizer ya kwao nyumbani. Rahisi sana ni kutumia spirit pamoja na glycerin. Ziko madukani. Ukachukua mils, kila mils 100 ya spirit unaweka glycerin mils 20. Nadhani hilo ni hesabu rahisi. Kila 100 unaweka 20 glycerin ili kusaidia ilainishe mikono isibaki mikavu. Tusishikane mikono. Nasisitiza tuepuke kushikana mikono. Na pia tusishike sehemu za macho, pua na midomo, ambapo ndiko majimaji ya njia ya hewa ambapo yanaambukizwa hivi vidudu vya korona yanapotokea. Tunawe mikono bila sababu, kila wakati tunawe mikono. Kuna watu wameanza kuvaa hizi maski za kuzuia midomo na pua. Tunashauri zitumike na watoa huduma. Sio kila mtu atavaa, na pia hata mtoa huduma mwenyewe anavaa kwa kipindi fulani, sio siku nzima anazunguka nayo. Tunavaa gloves. Pia gloves ni watoa huduma. Sio mtu anavaa anazunguka na hudumia wote, utazidi kuambukiza huu ugonjwa. Natumaini tumeelewana. Nimebandika mabango na pia nitaacha vipeperushi. Kila tutakapopata jipya tutakuja kuwaletea. Hakuna nje ya haya niliyoongea. Wagonjwa bado wako 6 na ina dalili na jinsi ya njia za kuambukiza ni hizo nilizosema. Nashukuru kwa kunisikiliza. Asante mama mchungaji, ubarikiwe sana.
Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia? Hayo ndio masharti.
Tunajisahau. Na Yesu apewe sifa. Pigieni makofi mgeni wetu. Pigieni makofi. Nawa mikono bila sababu. Alafu msipeane mikono. Hapa ndio pagumu. Wengine wanafanya miguu, wengine wanapeana hivi, wengine wanashikana hivi, lakini ili mradi usimguse mkono mwenzako. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen.